Nikukaribishe sana katika sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757238304. Msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Unaweza pia kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Kama unakumbuka sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Yasinta ametoka kumsindikiza mgeni ambaye alikuwa ni mzee Manyama, na Richard alibaki na mtoto huku akianza kumwongelesha yule mtoto kana kwamba alikuwa anasikia. Je, nini kitaendelea katika penzi la Yasinta pamoja na Richard? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 12. Ewe mwanangu Justina, kumbuka wewe ni kama mama yangu, na ndiyo maana nimeamua kutumia wasaa huu kuzungumza na wewe japo kwa ufupi. Hebu nitazame baba yako jinsi mama yako anavyonitenda, na sio kwamba kaanza leo. Alionifanyia ni mengi sana. Nakumbuka kwamba mwanangu, mimi baba yako nimefeli masomo ya elimu ya juu sababu ya huyu mama yako. Nisikilize Justina mwanangu, sio kwamba nataka ukikuwa ujenge chuki na mama yako. Hapana, sitopenda kabisa ufanye hivyo. Tazama sasa mwanangu, kumbe huyu mzee aliyesindikizwa sasa sio tu kwamba ni mgeni, bali yeye ni zaidi ya mgeni, kwani mama yako amekuwa akinisaliti na kumpa mzee huyu upendo ambao nastahili kupewa mimi tu. Kiukweli mwanangu, mimi naumia sana. Hata sijui Yasinta mama yako ataendelea kuniliza hivi mpaka lini. Naomba unijibu mwanangu. Mtoto yule ghafla tu alianza kulia kwa uchungu sana, kana kwamba maneno yale ya baba yake yamemgusa sana moyo wake na kuugawa katika vipande vilivyotawaliwa na maumivu makali. Yasinta aliamua msindikize mzee Manyama mpaka dukani kwake, kisha akapewa viazi mviringo vikiwa vimekaangwa pamoja na kuku wa kukaangwa vikiwa vimeambatanishwa na soda mbili. Basi Yasinta karejea nyumbani. Alipofika tu mlangoni kasikia mwanaye analia, ndipo alipoingia ndani akamchukua na kuanza kumbembeleza. Lakini kitendo cha Yasinta kumshika tu mtoto, huwezi amini, aliongeza sauti ya kulia kana kwamba kafinywa. Ikabidi Yasinta mnyonyeshe na mtoto akatulia. Mtoto alipolala, Yasinta kaandaa chakula kisha kamwita mumewe aje mezani kwa ajili ya chakula. Ndipo Richard akaelekea mezani na ghafla akapokelewa na harufu nzuri ya kuku wa kienyeji, na wakati huo akishangiliwa na viazi mviringo vilivyokuwa vimekaangwa kwa ujuzi wa hali ya juu. Pamoja na uzuri wa vyakula vile, Richard alizungumza na mke wake. Asante, mimi najisikia nimeshiba, uendelea tu, acha mimi nikalale. Yasinta alimwangalia mumewe kwa jicho la dharau sana. Kumbe tayari Richard alikuwa ameshajua kile chakula amepewa na yule mzee Manyama, na ndiyo maana hakutaka kukila kabisa. Akaona ni bora kalale, maana ilikuwa yapata ni saa 4 za usiku, na ndipo Yasinta naye akaenda kupumzika chumbani. Kimya kiliendelea kutawala katika chumba hicho. Hakuna sauti iliyosikika zaidi ya sauti za mbu, huku zikiambatana na sauti za jogoo kuwika zikiashiria kwamba tayari kumeshapambazuka. Richard akaamka na pasipo kupoteza muda akajiandaa haraka haraka, kisha kamwaga mke wake akaondoka kuelekea kwenye mihangaiko yake. Richard alipofika tu pale kwenye kituo cha mabasi ambapo ndipo alikuwa akifanyia kazi zake za kubeba mizigo, alishangaa sana kuona mwenzake mmoja akimuuliza, "Vipi Richard, leo umeamkia wapi?"
Maana hata ulivyovaa sio kawaida yako kama tulivyokuzoea. Richard hakujibu kitu, alibaki akimwangalia tu. Kumbe siku hiyo hakuwa amependeza kama ilivyokuwa kawaida yake. Alikuwa anavaa kana kwamba anafanya kazi ofisini, na majirani wengi kutokana na unadhifu wake hawakuamini kabisa kwamba Richard alikuwa akibeba mizigo katika vituo vya mabasi. Sasa Richard hata ile hamu ya kupendeza hakuwa nayo tena, maana mke wake alikuwa ameshamvuruga akili vya kutosha, na muda mwingi alijikuta kiwaza nini hatima ya maisha yake. Richard siku hiyo alijisikia viungo vyote vya mwili vikiwa vimechoka sana na kupoteza ushirikiano kwa kuonyesha hali ya unyonge. Kutokana na uchovu huo, Richard aliamua kurudi nyumbani mapema tu, ilikuwa yapata majira ya saa 11:30 za jioni. Alipokaribia nyumbani kwake kwa mbali, alimuona yule mzee Manyama akiwa anatoka ndani ya geti la pale Richard anapoishi. Basi Richard akakaza mwendo akawa amefika kwake, akamsalimia mkewe, akauliza mtoto anaendeleaje, na kisha kaingia chumbani. Hakuamini macho yake pale alipopokelewa na shati la mwanaume mwingine juu ya kitanda chake. Ikabidi amuulize mke wake, "We Mama Justina, hii nguo ya nani mpaka kitandani?" Hata mimi pia sijui, labda nikuulize wewe. Ama kweli kutokana na majibu hayo ya Yasinta, ilimbidi Richard akae kimya. Hakutaka kuzungumza jambo lolote kwa muda ule. Kumbe ile nguo ilikuwa ni ya mzee yule Manyama mwenye duka. Alikuja mpaka nyumbani kwa Richard, kisha wakafanya mambo yao wanayojua wenyewe, tena katika kitanda kile kile anacholala Richard na mkewe. Ndipo alipomaliza, mzee Manyama akavua ile shati alilokuwa amevaa na kuliacha juu ya kitanda ili Yasinta alifue, kisha akavaa shati safi, halafu akaondoka zake. Kiukweli moyo wa mtu ni kichaka. Richard alikuwa anavumilia mengi. Yasinta sasa alianza kuonyesha dhahiri dharau kwa mume wake. Alianza kupika muda anaotaka yeye. Maana baada ya Richard kujibiwa jibu la dharau kuhusu ile nguo aliyokuta kitandani, aliamua kulala kutoka saa 11 za jioni mpaka saa 2 za usiku. Yaani eti saa 2 Yasinta ndipo akawa anawasha jiko ili aanze kupika. Alipika ugali, akakaanga na mayai, kisha akamwamsha Richard mumewe. Wakala kwa pamoja, huku Yasinta akijitahidi kumchekesha Richard, japo Richard aliishia kutoa tabasamu hafifu kabisa, ikionyesha kwamba moyoni hana amani kabisa. Basi walipomaliza kula chakula walienda kupumzika, maana muda ulikuwa umekwenda sana. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Na nini hatima ya Richard pamoja na mkewe Yasinta? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 13 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu tuna story nyingi ambazo zinakuja, kwa hivyo nisingependa uzikose. Kama mdau wangu namba 1, basi subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata story zetu nyingi sana. Kumbuka mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo na msimulizi ni mimi journalisti Felix Mwenda.